Namba 11 katika kikosi chako cha mafanikio.
Aha, winga mwingine wa kushoto.
Kushoto, Edibily Lunyamila.
Yes, winga mwingine wa kushoto, nafikiri nitarudi tena kule kule kwenye masuala ya kazi nilipoanzia. Nafikiri Mzee Kibanda naye alikuwa ni winga mzuri sana.
Sawa sawa.
Yes, winga mzuri sana. Kwa sababu alinisaidia kwenye kusukuma timu yangu iende mbele. Kila ambako nilikuwa naona ile jukumu siliwezi, ananipush liendelee.
Yeah, na push.
Nitakwambia siku moja wakati nimepata kazi ya kutengeneza jarida la kwanza la Yanga, la kwanza kabisa, of course mimi ndo nilitengeneza lile, kuliandika 75% na kulihariri kila kitu na kukaa na designer kulitengeneza.
La Yanga.
Nilivyotoka mi wala sikuwaza Yanga wananilipa kitu gani.
Sawa sawa.
Mimi niliwaza ukubwa wa taasisi ambayo nimefanya nayo kazi. Kwa hiyo nikachukua ile kopi straight, nikarudi ofisini, nikaenda hadi kwa Kibanda afu nikampa ile kopi. Nikamwambia boss, kuna siku uliniambia kwamba nikiendelea ninavyoendelea nitakuja kufanya kazi na taasisi kubwa, sio tu hapa.
Na taasisi kubwa, yeah.
Hawa Yanga ni klabu imeanzishwa na miaka 80 huko. Hii ni klabu yenye watu wengi ndani na nje ya nchi.
Sawa sawa.
Mimi kufanya kazi yao na waka acknowledge pale kwamba hii imeandikwa na fulani, mimi naona kama nimefanikiwa sana. Basi akalichukua ile, akaangalia peji ya kwanza, ya pili, ya tatu, akacheka sana, akaingia mfukoni akatoa kama shilingi 50,000. Akasema najua Yanga hawana hela ya kulipa, watakuzungusha zungusha, lakini na mimi ninachokupa hii sio hela kubwa sana, ni hela ndogo, lakini jua nina watoto na ndugu ambao ningeweza kuwapa wakaniambia baba asante au kaka asante, lakini nakupa wewe kwa sababu kumbe uliamini nilichokwambia ukaenda ukifanyia kazi.
Yeah. Asante.
Kwa hiyo hiyo imenipa hope kwamba unaweza na wewe nikakuacha saizi ukasonga mbele.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Absalom Kibanda kokote alipo kwenye timu yangu ana umuhimu, na ile winga ya kushoto anaweza kunisaidia kwenye kusukuma zaidi timu yangu mbele.
Wakati tunamzungumzia Hassan Bumbuli, kidogo nikuulize hilo swala la jarida. Kuna habari ambazo zilikuwa zinaenea kwamba wewe unataka nafasi ya uafisa habari pale Yanga au kufanya kazi katika idara ya habari pale Yanga.
Yeah.
Kuna ukweli wote?
Kwanza tulieke tu wazi ndugu yangu. Sidhani kama kuna mwandishi wa habari hapendi kupata changamoto kubwa kwenye maisha yake. Sijui kama umenielewa. Yaani saizi hapa wewe akija kukwambia mtu bana kuna tetesi unataka ukafanye kazi labda sijui kituo labda cha CNN sijui wapi. Hauwezi ukasema mimi tetesi, hapana. Ni ndoto ya kila mtu, kwa unapiga hatua moja na kwenda hatua nyingine, lakini pia una take unasema changamoto mpya kwa ajili ya kuendelea kujiboresha. Mimi sikuwahi kuomba kazi Yanga, sikuwahi kuomba kazi ya kuwa afisa habari wa Yanga. Lakini ukiona watu wanasema au tetesi zipo, tafsiri kuna watu waliamini fulani anaweza kuja kufanya kazi.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo hatujui kesho ina nini, lakini once chance itakapokuja taangalia imekuja kwa wakati gani, either ni wakati sahihi mimi kwenda au kutokwenda, tutafanya maamuzi wakati huo. Lakini sio tu kwa Yanga, sisi tuna base kwenye weledi.
Sawa sawa.
Ukiwa unafanya kazi kwenye weledi na lengo lako ni kusaidia mpira, unaweka milango yako wazi kwa watu wote ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo hata ikitokea saizi Mbeya City, ikitokea Mwadui sijui huko huko daraja ya kwanza, wanataka mtu kwenye idara yao ya habari kwa ajili ya kwenda kuongeza nilichokuwa nacho, at least tukuze mpira wetu kwa maana ya kuendelea, nitakuwa niko tayari kwa wakati ambako hiyo deal itakuja. Kwa hiyo nitaangalia kama huu ni wakati sahihi kwenda au sio wakati sahihi.
Hivi yani kwenye idara za habari kwenye vilabu vyote vya ligi kuu, kipi kina miss?
Yeah. Hapana. Kwa nini tunaweza kutazama bana changamoto? Wanafanya kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri sana. Of course tulikuwa hatuko hapa ambako tuko sasa hivi kwa maana ya idara hizi za habari. Nyuma palikuwepo na hata zilikuwa hata haziheshimiki, walikuwa wanafanya watu ambao hata uoni kama wana sifa hizo za kufanya. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze hao ambao wamefanya juhudi na kumwaga jasho lao kuhakikisha idara hizi za habari zimekuwa na thamani kwenye vilabu na kwenye mpira wetu kwa ujumla.
Sawa sawa.
Cha kuongeza ni kuwatia tu moyo kwamba sasa hivi kwa sababu mpira umebadilika na mambo mengi yanabadilika, basi tuzingatie kwenye weledi. Tusiwe tena kama zamani, turudi kwenye weledi kwa sababu ile ni kazi ya kuajiriwa, sio kazi ya shabiki. Ni kazi ya Mtu mtaalamu anaajiriwa kwenye idara kwa ajili ya kwenda kutoa kile ambacho yuko nacho kwenye weledi wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuheshimu hiyo professionalism, lakini pia ukipewa nafasi usiwe sehemu ya makomando wa klabu au mashabiki wa timu. Wewe nenda pale kama mtaalam, share knowledge yako katika kiwango ambacho umejaliwa. Ukimaliza unampa nafasi mtu mwingine aendelee, kwa sababu hakuna godfather wa kitu kimoja. Yani hakuna mtu ambaye ana own kitu kimoja muda wote. Watu wanabadilika, watu wana share experience. Kwa hiyo ni kiwango tu cha kuwatia moyo ambao wapo waendelee kusimamia kwenye weledi na wawe wabunifu, kwa sababu tunaona ukiwa unasoma kwenye idara za habari za club kubwa kubwa duniani, ni idara ambazo zinasaidia club kugenerate mapato.
Mapato.
Kwa hiyo lazima na sisi tuwe wabunifu. Ndio maana wakati tunafanya kazi na Dismas alivyoniambia nataka uandike jarida la Yanga, mimi sikufikiria kama hata Yanga hata hawakunilipa, sio hawakunilipa hata shilingi 10 Yanga kwenye ile kazi. Lakini nilichofikiria naenda kuweka alama yangu kwamba club itagenerate mapato.
Sasa.
Kwa hiyo once watakapofikiria ni wakati gani Yanga iligenerate mapato kupitia idara ya habari, jina langu litakuwepo.
Kabisa.
Kwa hiyo naweza nikapewa hata milioni au milioni 2 3 nikaitumia ikaisha, lakini alama nitakayoiacha pale hata kama sipo duniani itaendelea kuwepo kwenye historia yao.
Ni kubwa kuzidi hiyo milioni.
Kwa hiyo sasa hizi hapa shatoka jarida la pili, lakini kwa sababu la kwanza lipo, kwa hiyo kwenye historia ile itaendelea kuishi kwa jarida la kwanza la Yanga lilitengenezwa na mtu fulani fulani fulani.
Sawa sawa. Kwanza liliandikwa nani? Sawa.
Kwa hiyo mimi nafurahia ile legacy imebaki. Kwa hiyo ni kiasi cha hizi idara nyingine kuwa wabunifu, kuzisaidia club kugenerate mapato.
Safi sana mzee, hongera sana ise.
Shukrani.
Tumebakiza wachezaji wawili katika kikosi chetu.
Ndio.
Namba 9 na namba 10.
Namba 9 na namba 10. Aha, namba 10, nianze na namba 10. Namba 10 ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kassim.
Yes. Ametenda jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kubwa sana, kubwa mno. Ile siku ambayo ametumia kazi yangu
Bungeni.
kwenye hotuba yake pale bungeni, of course hotuba ya waziri ni hotuba ya serikali. Kwa hiyo ametumia reference yangu kwenye kuelezea kitu kwenye hotuba yake ya serikali. Ilikuwa ni jambo ambalo kwanza mimi sikuitarajia kama itatokea, lakini sio mimi, hata ukifuatilia kwenye historia tu ya tasnia ya waandishi wa habari miaka na miaka, hata wazee ambao nimekaa nao wameniambia, kina Mzee Tido, kina Mzee Charles, kina Barwan hao, kumbukumbu zao kila wakizirudisha, kina Mzee Swedi Mwinyi, kila wakirudisha kumbukumbu zao nyuma, hawakumbuki ni lini tena tukio hilo lilitokea katika bunge.
Sawa sawa.
Inatokeaga moment kiongozi anamtaja mwandishi, anamtaja, anaweza kumtaja fulani katika majukwaa mbalimbali, lakini katika hotuba ya serikali kazi ya mwandishi kutumika kama reference ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa mujibu wa rekodi ambazo wako nazo wao. Sasa nikaa najiuliza, yani mimi ni nani? Nina connection gani na Mzee Majaliwa? Yani nina connection gani naye? Hatujuani, yani sijawahi hata kukutana naye hata kwa bahati mbaya. Sio tu physical, hata tu kwenye Instagram mimi sikuwahi kumfollow, yani sijui hata kama ana hiyo page, yani sijui lolote.
Sasa.
Si unaelewa? Lakini ilivyotokea siku ile limetokea lile tukio, nazungumzia ambacho kimeendelea baada ya pale. Amenisaidia kwa kiwango kikubwa sana sana. Kwanza connection, lakini la pili amenisaidia kuaminika. Unajua hizi kazi tunazozifanya zinahitaji watu. Yaani waandishi wa habari wanahitaji watu. Na watu ili uwe nao lazima watu wakuamini. Sasa kama serikali inaweza ikaamini kazi yako, tafsiri yake ni kwamba una fursa ya kukutana na watu wengine ukawaelezea mambo yako na wakakuamini.
Kabisa.
Kwa hiyo ni nafasi ambayo yeye Mheshimiwa PM aliitumia kwenye kueleza vitu vyake, lakini pengine hakujua huku nyuma ilitengeneza athari gani kwa mtu ambaye alimzungumzia. Kwa hiyo nimeona kutokea pale sasa hivi yani sasa hivi ninazungumza na watu ambao nilikuwa ni ndoto yangu kuzungumza nao na pengine hata sijawahi kuwaota.
Kuna vitu vina
Yani wako waheshimiwa kubwa kubwa tunaweza kupigia simu ka discuss jambo.
kabisa.
Wako watu katika taasisi mbalimbali ambao unaweza kukuita mkaenda kushare mambo. Kwa hiyo ilikuwa jambo kubwa sana ambalo yeye kwenye mpira tunasema namba 10, Ndio mtu ambaye anafungua njia za magoli. Yaani anakaa mita kama 22, 23 tu alipo goalkeeper pale. Huwa anakaa pale ambapo kwenye football tunasema ni zone ya 14 ya kiwanja. Akiwa pale yeye ndo macho yake anafungua njia. Tushambulie sasa, tukafunge kupitia pembeni, tupite hapa katikati, tupige pasi ya penetration hapa, au ni shoot kutokea hapa nifunge mwenyewe. Kwa hiyo ile nafasi ambayo nimemweka PM imenisaidia mimi kufungua njia nyingi za magoli.
Hebu kabla tujaenda kwenye ufungaji sawa magoli hapo. Hiyo nafasi ambayo PM amekupa mpaka kuna njia zimefunguka. Kabla ya kukuuliza ile swali, nilikuwa nataka nijue una manager?
Manager? Hapana, manager.
Kwa nini?
Manager wa kazi gani yani manager yani?
Manager kusimamia kazi zako kibiashara?
Hapana.
Hapana.
Pengine nitakuja kuwa naye baadaye, lakini kwa sasa hivi nataka nijitengeneze ili mimi nisitafute manager, ili manager aone fursa kupitia mimi. Kama yuko somebody ambaye anajua yeye ni manager, nataka aone fursa kunitazama mimi kuliko mimi kutafuta manager. Mimi nataka niendelee kufanya kazi, niendelee kuwa bora ili mtu mwingine aone kuna thamani ya kufanya kazi na mimi.
Na kupitia hapo hapo, tangu waziri mkuu amefanya hicho kitu ambacho umekithamini na umeelezea kwamba hicho kitu kilikufanya uaminike kwenye baadhi ya watu na taasisi mbalimbali. Hakuna makampuni yote ya kibiashara ambayo ushakaa nao kimazungumzo kuhusiana na wewe kuwa labda ambassador wa makampuni?
Ambassador, yes. Yako makampuni mengi mengi nimeshazungumza nayo. Of course ziko changamoto baadhi mbili tatu za mgongano wa kimaslahi na ofisi inayofanyia kazi. Wakati mwingine pia unajua mimi sikutaka saa hizi, unajua Jay-Z ana msemo wake mmoja alisema usiwe mfanya biashara kutaka kufanikiwa kuwa wewe ndo biashara. Umeelewa? Kwa mimi of course inawezekana ukawa ndio moment nzuri ya kupokea hizo deal. Lakini naona mimi bado sijafika mahala ambako nimekuwa biashara yenye thamani. Kwa hiyo baada ya lile lililotokea, mimi sikusema kwamba okay sasa nimeshaingia kwenye comfortable zone, sasa nitakuwa ni relax hapa. Nataka nitokee pale ni push zaidi. Yaani ni push zaidi ili siku mtu akisikia Ally Kamwe yeye ndo aone biashara, yani aone deals, aone kila kitu, aone vitu vingi. Kwa hiyo naona kama nina miaka mingine miwili ya kuendelea kupambana, alafu tafika siku biashara yangu itakuwa ina thamani. Kwa hiyo saa hizi unaweza ukaenda kuzungumza na mtu lakini hauoni, yani mfano mtu anaweza kukuita akwambia nataka uwe ambassador wangu. Mimi ukiniambia ni ambassador wako, sijui tufanye kwa muda gani na nini, bado naona naweza ukanipa fedha yako alafu nisiwe
na return
nzuri. Kwa hiyo nathamini ambacho umeniambia, lakini nitakushauri kwamba nipe muda niendelee kujenga hii brand ambayo unaiona saa hizi, niendelee kuongeza watu wangu ambao wanafuatilia kazi yangu. Alafu once nitakapokuwa tayari mimi nitakwambia bwana, wewe utaona tu kwamba hichi kitu kimekuwa tayari kwa ajili ya kutumika, ili wewe ukija kuinvest pesa yako then return uione. Kwa hiyo nipo kwenye hiyo safari na nazungumza na makampuni mengi, lakini wako ambao unawashauri na wanakuelewa, na wako ambao unawashauri kwa manufaa yao wanakuona kwamba hautaki. Lakini najua kazi tunayofanya, fursa tunazopata, tunaendelea kuwa watu wakubwa baadaye. Kwa hiyo nasubiri hiyo moment ifike, sitaki kujuaisha, nataka nikue kwenye zile process. Nilianza kutambaa, nikaanza kutembea kidogo kidogo. Sasa ikija wakati wa kukimbia nitakuwa nimekuwa fit kukimbia na kubeba mizigo ya watu nikimbia nayo. Unajua ambassador sio kazi rahisi. Yaani wewe kuchukua brand ya watu wewe ndio uweke sura yako pale utembee nayo sio kazi rahisi. Lazima wewe pia uwe tayari, yani uwe na hiyo misingi ya kuwa ambassador. Sasa ukijitazama tu tathmini yako mwenyewe, ndio maana saa hizi kuna changamoto, unaweza kuona kuna msanii, kuna mtu yoyote celebrity anakuwa ambassador wa taasisi fulani au kampuni fulani, alafu baada ya miezi miwili anafanya tukio ambalo linawastajabisha hata watu wengine. Sasa huyu anakuwaje ambassador wa kampuni? Kwa hiyo watu wengi ambao wanakuwa maambassador pengine hawakujifanyia tathmini wenyewe kwamba wameshatosha kuwa ambassador, wanaweza kweli kubeba kampuni ya mtu ukachukua image yake ndio ukawa wewe. Kwa hiyo nafikiri mi bado nipo kwenye hatua za kukua, na once nikianza kukimbia miguu yangu ikichanganya vizuri, Inshallah nitakwambia ndugu yangu sasa hivi nafikiri unaweza ukaniona kwenye marathon.
Kila laheri bro, Kila laheri.
Inshallah.
Tumebakiza mchezaji mmoja, namba 9.
Namba 9. Yes. Huyu ni mchezaji ambaye sijawahi kumsahau na yupo siku zote kwenye kikosi changu. Naweza nikafanya usajili ukaenda ukarudi ukafanyaje, lakini yeye huwa anasalia kwenye maisha yangu.
Anabaki.
Kuna juu nafikiria kutaja jina, lakini jina lake tusilitaje.
Okay, it's okay.
Mwaka 2017 wakati niko New Habari, fanya kazi, ushakuwa kwenye ajira, unapata riziki ndogo ndogo. Kwa sisi mtaani kule ukishakuwa na sehemu yako ya kulala, unajua asubuhi utakunywa chai na nini, unasema alhamdulillah, unalinganisha na maisha yako. Napendaga sana watu ambao wanasema usishindane na watu, ushindane na maisha yako mwenyewe, unaangalia ulipotoka, ulipo na unapokwenda. Kwa kama ulifika moment ambako unaweza ukaamka ukajua unakunywa chai na nini, ilikuwa ni kitu kizuri kwangu. Siku moja mama akaniambia, wewe ni kijana mzuri sana, umepitia changamoto nyingi sana za kimaisha, nyingi, umeshakuwa mwenyewe muda mrefu sana. Mi 90% ya maisha yangu nimekuwa tu mwenyewe mwenyewe, sijawahi kuwa na mama, nimekaa na baba muda mchache, unaelewa, yani sijawahi kuwa na watu ambao wako close na mimi hivi yani, unajua eh? Mama tu baada ya kunizaa tukakaa si miaka mingapi tukabwagana naye, mzee tukabwagana naye, ni hiyo. Kwa sikukuwa nimekaa na karibu na watu.
Mama na baba walikuwa hawaishi pamoja?
Hawakuwahi hata kuishi pamoja. Hawakuwahi, yani hawakuwahi kwa maana ya kuoana, hawakuwahi kuoana.
Wapo hai mpaka sasa hivi?
Wapo hai, wapo hai, na wakati mwingine nawakumbushaga. Wako hai na wana maisha yao, kila mtu ana maisha yake yameendelea. Na sababu ya wao eti ya msingi ya kutokuishi pamoja ilikuwa ni mimi. Ndio naonaga watu wa ajabu sana wazee, eh?
Kivipi? Kivipi?
Yaani baada ya mama kushika ujauzito wangu ndio ikawa sababu eti na wao kubwagana.
Yani
Achana na yani, tuje kwenye mchezaji namba 9. Hiyo mwaka mama akanishauri, kwa sababu umekaa mwenyewe muda mrefu na saa hizi unahitaji kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, hebu tafuta mwanamke umuoe.
Sawa sawa.
Tafuta mwanamke umuoe, usiwe katika kipindi cha ujana ule maji ya moto kichwa ikaenda race. Tafuta mwanamke uoe uishi naye. Sasa ndio akaja yule mchezaji wangu namba 9.
Namba 9.
Ambaye of course nikamsikiliza bi mkubwa na mimi nilikuwa tayari kwenye mahusiano. Tukafunga ndoa. Miezi 6 baadaye ile ndoa ikaanguka. Na thanks God sasa hivi kwa sababu yeye tayari ameshaendelea na maisha yake, ameshaolewa tayari pengine.
Ameshaolewa, yeah.
Kwa hiyo kwa upande fulani, kwa picha ya nje watu wengi wanajua tatizo lilikuwa nani. Huyu bwana mdogo alikuwa shida kwa sababu ilivyoanguka ndoa mwenzako akaweza kuendelea na akawa na maisha mengine, alafu wewe umesalia pale pale. Utaona kama huyu ndo alikuwa na shida. Si unaelewa?
Na unaamini wewe ndo ulikuwa shida?
Yes. Mimi naamini hivyo kwa sababu jukumu lolote la ndoa, ndio maana nasema wanaume ni kichwa cha familia.
Yeah.
Yaani wewe familia yako ikiumba hutakiwi kumblame mtu mwingine yoyote, ni jukumu lako wewe. Kwa hiyo ikianguka pia kubali. Sio unasema tu jukumu la familia, familia ikiwa inaenda hivi, mimi ndio kichwa cha familia, mtoto wangu anasoma kule, sio mke wangu yuko hivi, ukawa unataka hizo sifa. Lakini once ile familia inapoanguka au inapokuwa haiko sawa, lazima pia ukubali jukumu kwamba sikuwa sehemu imara kama kichwa kwenye kuongoza ili jambo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ikatokea. Sasa kwa hiyo nakwambia ni mchezaji wangu muhimu. Amenisaidia sana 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 kwenye kujitafuta zaidi kimaisha. Unajua familia inapokuwa haipo, una maswali unajiuliza mwenyewe kama mwanaume. Kwa nini hichi kitu hakikufanya kazi? Ukishajiuliza maswali yako, unakuja na ramani yako. Kama pengine hiki na hiki na hiki kilikuwa hakiko sawa, hiki na hiki kilikuwa hakiko sawa. Kwa hiyo next time nikiwa nataka kwenda huko, lazima nihakikishe jambo hili na hili na hili limekuwa sawa kwanza, then ndo nirushe na huko. Kwa hiyo namtumiaga yeye kama mfano wa vitu vyangu vingi ninavyovifanya. Vingi, yani vingi. Kila napotaka kufanya jambo nafikiria kwanza utimamu wangu. Nimefit kufanya hili jambo? Nimetosheka na ninachokitafuta kina impact gani? Kwa hiyo alikuja kwa muda mfupi kwenye maisha yangu, lakini alinitengenezea mpango mrefu wa kimaisha ambao mpaka leo namuona yani kwenye timu yangu akiwa na faida na mchango mkubwa. Mimi sijamchukulia kwa matatizo ambayo yametokea eti nikamchukia. Hapana, mimi namchukulia kwa mchango wake ambao alikuja kwenye maisha yangu Akanionyesha vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuviona, maisha ambayo sijawahi kuishi, lakini pia akaniachia somo zuri la kulisoma baada ya hapo.
Bado mnawasiliana naye?
Tunawasiliana, kwani tusiwasiliane? Tunawasiliana.
Sawa. Na ulisema kwamba mama ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanauona uwanja wa mechi yako, wa kikosi chako, mpaka akakushauri kwamba huu ni wakati sahihi wa wewe kuingia kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Lakini mahusiano yako hayakufikia lengo ambalo mama alitamani.
Alichokuwa anataka. Yeah.
Unaweza ukasema kwamba mama alikosea kwenye
No. Mama hajaikosea. Mama hajaikosea.
alikosea.
Na sidhani kama kuna mtu mama yake amewahi kukosea kwenye maamuzi anayomwambia. Unajua mimi personally nasemaga sisi watoto wa kiume tuna pati yetu kwenye kumtengeneza mtoto.
Sasa.
Tuna hilo pati yetu, si ndio? Lakini mtoto wa kike ambaye anachukua miezi 9 kukutengeneza wewe tumboni, akiwa na option ya kukukataa huko huko tumboni, why aje akuingize chaka kwenye ukiwa umeshatoka?
Wakati sasa.
Si umeelewa? Kwa hiyo mzazi wa kike anapokuambia jambo, mimi binafsi ninachokiamini, hilo jambo huwaga linakuwa katika mstari mzuri. Yaani ushauri wake, jambo lolote lile huwa linanyoka. Sasa ni wewe unavyoenda kulifanya ndio linaweza likaleta matokeo tofauti.
Sasa. Kocha wako katika kikosi ni nani?
Kocha nafikiri wako watu wengi ambao wanaweza kuwa makocha, lakini kwa sababu ya timu yangu inahitaji kocha ambaye ana umri kidogo umeenda, mtu ambaye anaweza akaguide mambo mbalimbali na nini. Mwanzoni timu yangu alikuwa marehemu bibi yangu, nilikuwa namtrust sana. Sasa hayupo, kwa timu yangu haiwezi kaenda bila kocha. Na babu yangu of course siwezi kumweka kwenye kocha wa timu yangu. Ndio nafikiria watu ambao na hiyo role ambao nataka niwape, ndio inakuwa ile nafasi ya kocha tuiache.
Tuiache. Kulikuwa na habari kwamba unasomea ukocha na una ndoto ya kufundisha.
Yeah. Yes.
Timu ipi ambayo unatamani kufundisha? Yaani timu ya ndoto ya kuifundisha, timu yako ya ndoto ya kuifundisha hapa Bongo.
Timu hiyo? Ndoto yangu mimi ni kufundisha. Ndoto yangu mimi ni kufundisha. Na kufundisha haimaanishi kwenda kwenye bench labda kuwa head coach. Naweza nikaenda kwenye team kama match analysis nikafanya kazi.
Sasa.
Mbona Simba wamejitahidi kuleta mtu kutoka Zimbabwe, amekuja mgeni kutoka hapa.
Yeah. Zimbabwe.
Kwa hiyo hili imekuwa chachu kwa sisi vijana wa Tanzania, tukaona pengine kumbe kuna fursa ya wataalamu kwenda kufanya kwenye nini.
Ambao tunaweza tukaitumia.
Kwa hiyo nina ndoto ya kwenda kwenye benchi la timu. Timu ni matokeo, lakini ndoto yangu ni kufundisha mpira. Timu itakayokuja.
By the way, ulikuwa kwenye kamati ya mashindano ya TFF.
Niko mpaka sasa hivi nipo kwenye kamati ya mashindano, nipo kwenye kamati ya tuzo.
Yapi majukumu ya kamati ya TFF?
Aha. Kwanza wakati nimechaguliwa, nakumbuka mwenyekiti wangu wa kamati, Msafiri Mgoi, mzee wangu Mgoi, siku ya kwanza tumekutana, akaniambia wewe umeweka rekodi ya kuwa mjumbe mdogo zaidi kwenye mpira kuingia. Mjumbe mdogo zaidi, na upo kwenye kamati sensitive sana ya mashindano.
Yeah.
Kamati ambayo ndio ina run operation za football kwenye nchi yetu. Katika mwaka huu wa kwanza, naomba uje kuwa msikilizaji. Njoo ujifunze kwanza vitu gani vinafanyika. Alafu utakuwa una chip in kidogo kidogo. Kidogo kidogo utakuwa unaingia. Kwa nashukuru Mungu ile siku unaenda, matarajio ya watu yalikuwa makubwa. Mpaka ile siku nimeteuliwa, kwa nasikiliza mijadala sio kwenye redio, nasikiliza sasa wachambuzi wanajaribu tena kunichambua na mimi. Atafanya hivi, atafanya hivi, nikaa nasema da ese. Yaani hata sijui kitu chenyewe ni nini na nini. Nikasikia opinion nyingi sana. Lakini nilipofika nilikutana na mtu ambaye alinishusha pressure kabisa. Kwamba okay, kumbe mwaka huu hawahitaji kabisa kabisa maoni yangu. Wanahitaji mimi niende nika observe, nikajifunze zaidi. Alafu nitakuwa na chip inapotokea nafasi.
Sasa.
Kwa hiyo nikaanza kupita kwenye hiyo njia. Kwa hiyo mimi kilichonisaidia kujua majukumu mengi ni kwa sababu niliambiwa nianze kujifunza kwanza. Kwa hiyo nikaanza kujua majukumu ya kamati ya mashindano inayoitwa kamati ya mashindano, majukumu yake ni haya na haya na haya, roles za mjumbe ni hizi na hizi na hizi, mwenyekiti wetu ni huu na huu na huu. Kwa baadaye nikaanza kufanya kazi, vikao vikija unakwenda, watu wako pale wakubwa senior. Kwenye kamati yetu ya mashindano tupo na bosi wangu Sasa ni Deputy CEO Patrick Kaemele.
Patrick.
Tuko naye, tuko na brother Shaffih Dauda kwenye kamati ya mashindano. Tuko na watu wengine wa Escom ambao ni wakubwa, yani kwa maana ya kimpira. Mimi nilikuwa nawasikia nipo shule ndo nafanya nao kazi, unaelewa. Kwa hiyo unafika pale unaanza kupata knowledge mbalimbali. Kwa hiyo nilivyokuwa na chip ni kidogo kidogo nasaidia hiki na hiki kiulizwa, maana mimi ni mzuri sana kwenye kufuatilia mpira wa ndani. Kwa takwimu nyingi ninazo, mpira na ufuatilia, naangalia 90% ya mechi za Tanzania. Yaani mimi ni mtu ambaye naweza kukaa nyumbani naangalia mechi ya Mwadui na EF. Nikaiangalia nika notice vitu vangu nikaacha. Kwa once nikitaka kufanya reference, nikwambia Mwadui kuna shida hii na hii na hii, nakuwa na reference zangu. Kwa kwenye vile vikao wakiwa wanazungumza kitu, mimi nikichip ni kutoa kitu fulani, wakawa wanaelewa. Ndio wakasema huyu anaweza kutusaidia pia kwenye kamati ya tuzo. Kwa tukimuongeza kule kwa sababu ana hizi detail mbalimbali atakuja kutusaidia pia, unaona nikaongezwa na kule. Na wakaniambia kabisa kwamba sisi tunajua kizazi cha mpira kinakwenda na kubadilika. Kwa hiyo wao lazima waanze kutengeneza watu wengine kutoka chini ambao itapofika mahala wakaona nguvu zao zimefikia tamati, at least wana watu ambao waliwaandaa. Sio kwa sababu ya kuja kuongoza tu, hata ya kuja kuwasaidia mawazo ambao watakuwa wanaongoza wakati huo, kwa sababu kutakuwa na watu ambao wana hiyo historia ya mpira at least kwa miaka 10, nini kilifanyika hapa katikati. Kwa hata kama hataongoza mmoja katika vijana ambao tuko sasa hivi, atakaye kuja baadaye na yeye pia atakuwa na watu wa kuwageukia, kwa sababu tunajua atakuja kuongoza kwa hiyo miaka 10, 15 baadaye, atakuwa ni mzee wa rika letu. Kwa hiyo atakuwa pia na watu wa kuwageukia, kuwauliza experience yenu kwenye hili jambo ilikuwaje. Kwa hiyo mimi walivyonipa hilo nikapokea yale majukumu, tukawa tunafanya kazi. Nimekuwa mzito kusema ABC ya kinachoendelea kwa sababu ni miongoni mwa miiko ya kuwepo kule. Yani hauwezi kuja kuexpose kwamba tunafanya hili na hili na hili na hili na hili.
First 11. First 11.